Ukiangalia msingi na makusudi ya Mungu ni kwamba Mungu alimuumba mwanadamu ili kusudi awe na mahusiano naye, amwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamhitaji mwanadamu. Mungu anakuhitaji sana wewe katika ulimwengu huu ili kusudi atende kazi. Mungu anakuhitaji sana wewe, unahitajika sana na Mungu kuliko unavyomhitaji Mungu. Labda niseme hivi, utanielewa. Katika kitabu cha Ezekiel Mungu anasema kwamba anamzungumzia shetani, na katika kitabu cha Isaya anamzungumzia Lucifer, jinsi gani alivyopata kiburi baada ya Mungu kumuumba, jinsi alivyopendeza. Alimuweka kuwa malaika wa ulinzi au guardian angel. Alikuwa ni malaika ambaye ni guardian angel, ni malaika ambao ni kerubi, ni moja ya malaika wanne ambao Mungu amewaumba, ambao ndo wanatajwa kwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Lucifer ambaye anaitwa ni nyota ya asubuhi kabla ya kuanguka. Yeye alikuwa amewekwa katika utukufu wa Mungu, ndo alikuwa anadhihirisha utukufu wa Mungu katika kumuona. Alikuwa ni morning star, mwana wa nyota ya asubuhi. Na kiburi kiliinuka ndani yake, akataka kufanana kama Mungu na alitupwa chini. Kuna malaika wa vita anaitwa Michael. Michael huyu amewekwa kwa sababu ya vita tu, hana kazi nyingine. Hana kazi nyingine zaidi ni kupigana. Na Michael ndo anapigana vita vyetu mpaka leo. Vita yako inayopiganwa katika ulimwengu wa roho, anayeongoza ni Michael. Kuna mtu anaelewa? Lakini Michael ni malaika wa vita. Kama kuna vita mpaka leo, Michael bado anafanya kazi. Na malaika bado wanafanya nini? Wanafanya kazi. Lakini kuna malaika wa habari njema tu anaitwa Gabriel. Yule kazi yake ni kuleta habari njema tu, hana kazi nyingine. Namshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu wa oda. Hachanganyi majukumu. Hachanganyi majukumu. Ukisoma kitabu cha Daniel utaona kwamba Gabriel wakati analeta habari alikutana na mfalme wa nini? Wa Uajemi. Maana yake mfalme wa Uajemi ni shetani mwenyewe katika majukumu yake, akizuia majibu yasije kwa Daniel. Lakini Biblia, Michael akaja kumsaidia, akapigana vita na jibu likaletwa. Lakini kuna malaika ambaye hujawahi kumsikia anaitwa Apollyon. Malaika huyu ni malaika wa kuzimu, ni mfalme wa nzige, mfalme wa parare, mfalme wa mapigo. Yuko kuzimu, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo. Malaika huyu yuko kwa sababu ya kusubiri kupiga. Na Mungu akitoa mkono mabaya ndo yeye yuko tayari kuachilia. Anaitwa ni malaika wa mauti. Kuna mtu ananielewa? Lakini malaika wangapi hao? Malaika wanne. Ni malaika ambao wamekabidhiwa himaya. Lakini wamebaki hao wawili, habari njema na Michael, kwa sababu ya kukupigania na kwa sababu ya kuletea habari njema. Namshukuru Mungu sana, habari njema ziko kwako na wakukupigania yupo. Usiwe na mashaka, walioanguka wote hawatakuweza, maana kuna malaika ambaye anapigana kwa ajili yako na kuna malaika wa habari njema. Ninaona kama kuna vita leo Mungu ametangulia mbele yako, anapigana kwa ajili yako, na kama kuna majibu leo utayapokea, maana Gabriel malaika wa habari njema yuko kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Ukisoma katika maandiko utaona vita ya Mungu na Lucifer ni kuacha kumwabudu, ni kuchukua njia yake. Kwa sababu chochote kilichoumbwa na Mungu ni lazima kiabudu. Ni lazima kifanye nini? Kiabudu. Maana Mungu anabaki kuwa ni Mungu huyu mmoja. Mtu yoyote ambaye hakuelekezi kwenye kumwabudu Mungu, hiyo injili sio ya kweli. Kwa sababu ikiwa ni muujiza, tunapata uponyaji ili kusudi tumwabudu nani? Tumwabudu Mungu. Kama Mungu anakutajirisha ni kwa sababu ya nini? Ya kumwabudu. Kama Mungu anakupa cheo ni kwa sababu ya nini? Ya kumwabudu. Ikiwa Mungu anakupa ndoa ni kwa sababu ya nini? Ya ibada. Ina maana vyovyote anavyokupa Mungu wewe vinakusaidia kuabudu. Ina maana kama haujaelekea kwenye ibada, yoyote unayoomba ni batili. Yoyote unayoomba ni kwa ajili yako. Unaomba kwa sababu ya nini? Ya tamaa yako mwenyewe, lakini sio kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Na maombi haya hayajibiwi. Maombi ya mtu anayemwabudu Mungu huwaga yanajibiwa kwa dakika hii, kwa dakika moja, kwa sababu Mungu hapendi kumsikitisha mtu ambaye anamwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lucifer alishushwa kwa sababu hiyo. Ukianza kuangalia, Mungu akachukua safari ya kumchukua Ya kumchukua Ibrahim kwa sababu ya kutengeneza kizazi cha kurudisha kwenye ibada. Amemtengeneza Ibrahim mpaka kwenye taifa la Israeli. Tunafika mahala tunakutana na nani? Tunakutana na Eli. Nianzie kwa Eli. Tunakutana na Eli ambaye Mungu alimchukua kuwa kuhani, lakini watoto wake waliacha njia za nani? Za Bwana. Walipoacha njia ya Bwana, Mungu akafanya nini? Akakasirika. Akamwambia Eli, niliapa kwa nafsi yangu kwamba ukoo na familia yako watakuwa makuhani milele, lakini jambo hili nalipotelea mbali kwa sababu watoto wako wamejiletea laana, wala hukuwazuia wala hukuwakemea. Kwa hiyo nimeleta adhabu katika familia yako, hapata kuwa na mzee, hapata kuwa na nani? Ina maana kumbe kuzeeka ni baraka. Kuzeeka ni nini? Ni baraka. Kuna raha ya uzeeni kuliko watu ambao hawajui. Mzee anakuwa na macho ya rohoni kuliko vijana. Amefika mahala anaweza akaona kila kitu. Ukidhani ujanani kuna raha, umedanganywa. Uzeeni watu wana raha kubwa kuliko ya ujanani. Wanafika mahala wanaongea na Mungu kama Musa anavyoongea na rafiki yake. Wanaona mambo yanavyokwenda. Ndio maana nasema kwamba wazee wataota ndoto, wataonyeshwa mambo katika usingizi, wataona hatima ya watoto wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wazee waga hawafi, lakini uwaga wanajumuika na baba zao. Inasema Ibrahim akalala na baba zake. Waga hawafi. Unapozeeka, hata unapoondoka duniani hakuna maumivu, kwa sababu mwili umeshamaliza kazi, unaondoka ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema atatimiza siku zako, maana Mungu hataki ufe kwa maumivu. Oh, hallelujah. Nazungumza na mtu akasema hapata kuwepo na mzee, watakapofika kuwa vijana watakufa. Na dalili yake, Eli na watoto wake watatu walikufa kwa siku hii. Walikufa kwa siku hii. Mungu akamuinua nani? Samuel. Akasema nimempata Samuel. Nimempata Samuel atakaenda katika njia yangu. Labda nikupe siri. Mungu haishi kwa utakatifu wa jana. That's people that they do mistake. Kama uliomba jana, hiyo ni jana. Mungu anataka uombe leo. Na ikifika kesho, omba kesho. Nitakupa kwenye maandiko. Unajua watu wanaishi na maombi ya wiki nzima kwamba tuliomba on Friday. Tuliomba lini? Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa hii itanipeleka mpaka siku gani? Hapana. Mungu anataka siku ya leo lazima uombe. Na kesho ufanye nini? Na kesho kutwa. Utakatifu ni maisha ya kila siku. Kumwabudu Mungu ni maisha ya nini? Nazungumza na mtu. Kuna watu wameomba mwezi mmoja alafu anatembea anajidai kwamba niliomba maombi ya siku 20, nilifunga. Hizo siku 20 zilipokwisha na maombi ya siku 20 yalikwisha. Yalifanya nini? Yalikwisha. Si lazima uombe masaa mengi. Unatakiwa kuwa angalau na dakika 15 mara tatu kwa ngapi? Kwa siku. Mara tatu kwa siku. At least 15 minutes, dakika 45 kwa siku. Unaingia unaomba dakika 15 unaondoka. Dakika 10, ukipata lunch hour dakika 15, jioni kabla ya kulala dakika ngapi? 15. Unakuwa na dakika 45. Hii ndio mtu ambaye anaweza akasema kwamba yuko na Mungu kila siku. Lakini huwezi kuomba Jumapili halafu ukaondoka mpaka Jumapili ijayo, halafu unakuja unajisifu kwamba nina Mungu. Shetani hajawahi kupumzika, au sio? Jamaa wanafanya kazi kila siku. Nisikilize vizuri. Tumeingia kwa Samueli. Samueli amefanya vizuri, watoto wake wamepokea rushwa. Mungu amepiga chini, amemleta Sauli. Nimejifunza kitu kimoja sana na kupeleka hapo. Akamleta Sauli. Sauli amepakwa mafuta. Mungu asema akamgeuza akawa mtu mwingine. Akatabiri mpaka ikawa mithali. Sauli naye akamwacha Mungu akawa na kiburi. Baada ya kushinda vita akajitengenezea mnara wa kumbukumbu. Badala ya kumwabudu Mungu amejitengenezea mnara kwamba akumbukwe yeye. Mungu akamwambia kawamalize wa Amaleki. Sasa na kitabu cha Kutoka, Mungu alivyoapa akamwambia Musa, iandike habari hii, ihubiri katika masikio ya Joshua kwamba nitakuwa na kisasi na vita na kizazi cha Amaleki, kizazi na kizazi, na nitafuta ukumbusho wao kabisa. Ilipofika kwa Sauli, Sauli hakuacha, akaacha ng'ombe, akaacha kondoo, akaacha, akasema nimekukataa kwa sababu hujanilipizia kisasi. Japokuwa nimekupaka mafuta, nimefanya nini? Nimekukataa.
Tumekwenda kwa Daudi. Mungu kampaka mafuta Daudi. Unasoma Biblia vizuri? Mungu kampaka mafuta Daudi. Mungu akasema hakuna mtu anayependeza moyo wangu kama nani? Kama Daudi. Daudi ameenda kwa njia za Mungu, lakini akachemka, akatembea na mke wa mtu. Nataka nikuonyeshe jinsi gani Mungu huwaga haachilii uzembe ambao tunaofanya sometimes. Kuna jambo ambalo ukilifanya unajua hilo ndo baya. Labda ufanye jambo ambalo hujui. Kuna dhambi ambayo unaijua na kuna dhambi usiyofanya nini? Usiofahamu. Usiofahamu Mungu atakurehemu. Lakini kuna ile ambayo unaifahamu, unajua hii ni dhambi na hii ni baya. Hutakiwi kuifanya kwa sababu katika hilo hata kama ukipata rehema lakini mapigo yatakuwepo. Daudi amefanya, ameua mke wa mtu. Mungu akamwambia kwa sababu umefanya jambo hili, upanga hautaondoka katika nyumba yako. Upanga hautafanya nini? Hautaondoka katika nyumba yako. Mtoto wake wa kwanza akafa. Mtoto wake wa pili akafa. Mtoto wake wa tatu akafa. Halafu akapewa ufalme mwanamke ambaye hakuwa mke wake, akapewa kwa mwanamke ambaye mume wake alimuua, ambaye ni Suleiman. Kuna mtu anaelewa lakini? Ndio maana nakwambia kwamba Mungu haendi katika utakatifu wa jana. Mungu haendi katika utii wa jana. Mungu anataka uwe naye kila siku, kwamba nimeamua kuwa na Mungu kila siku. Huyu ndo Bwana na Mwokozi wangu, nitafata mambo yake na nitamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amempa Sulemani. Sulemani tunaona alivyopendwa na Mungu. Sulemani alitoa sadaka ambazo hazihesabiki. Kondoo na ng'ombe ambazo hazifanyi nini? Hazihesabiki. Maelfu na maelfu. Amejenga nyumba ya Bwana kwa thamani kubwa sana. Na Mungu akamtokea mara ngapi? Mara mbili. Na Sulemani akaomba Mungu kuhusu ile nyumba, akasema, E Mungu, nimekujengea nyumba. Yeyote atakayekuja mahali hapa akiomba msikie. Hata kama amefanya kosa, hata akitaka kuuawa, akitubu msikie. Mungu akasema, kwa hilo nimekusikia, lakini ukienenda katika njia zangu na kufanya yale yote ambayo nimekuagiza. Umeelewa? Lakini ukayashika, akasema nitakupa miaka mingi ya kuishi. Nitakupa miaka mingi ya kufanya nini? Lakini ukiacha, hii nyumba itaonekana kituko na itakuwa methali mbele ya macho yangu. Sulemani amekwenda amemsahau Mungu, ameoa wanawake 700. Tena wanawake katika familia ambazo Mungu amezikataa. Ameoa mtoto wa Farao, ameoa watoto wa Kanani, ameoa watoto wa Amoni. Kilichofika alipozeeka, anasema kwamba na wakeze Sulemani wakamgeuza moyo. Anasema alipozeeka wakeze wakamgeuza nini? Moyo. Sulemani akajenga madhabahu za miungu, akawajengea wake zake. Wakaanza kuabudu miungu wa Wakanani, wakaanza kuabudu miungu wa Wasidoni. Na ndilo jambo ambalo linatusumbua katika taifa la Tanzania na katika kanisa la Tanzania, kwa sababu kuna mchanganyiko wa madhabahu na miungu ya kigeni ndani ya kanisa. Kuna mchanganyiko mkubwa ya miungu na madhabahu za kigeni. Lakini Mungu ni mvumilivu. Najua wakati umefika Mungu atafanya jambo la kuishtua nchi na kushtua watu kwamba Mungu anaweza na hana mpinzani, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ananielewa? Lakini Sulemani amewajengea madhabahu, amefukiza uvumba. Mungu akainua nabii akasema, nenda kwa Sulemani ukamwambie, kwa sababu ameniacha, ameabudu miungu mingine, ufalme ninaurarua, nitautoa katika mkono wake, lakini nitaacha kabila hii kwa sababu ya nani? Ya Daudi mtumishi wangu, alienda katika njia zangu zote sawa. Na Mungu akasema isipokuwa kwa mke wa Uria. Mungu alisema hili, isipokuwa kwa jambo hilo, lakini mambo yote alienda sawa. Kwa jambo hilo ninamwachia kabila hii moja. Kabila 10 nitampa mtumishi wake, nitampa kijakazi wake, nitampa kibarua wake ambaye anaitwa nani? Yeroboam. Soma kwenye Biblia vizuri. Yeroboam alikuwa ni askari, major general katika jeshi la nani? La Suleiman. Alikuwa ni shujaa. Alikuwa ni shujaa. Na Suleiman alikuwa na mtoto anaitwa Rehoboam. Naye alikuwa ni mtoto kipenzi wa nani? Wa Suleiman. Kuna mtu ananielewa? Mungu akasema nitararua, lakini sitararua ufalme wakati akiwa hai. Nitamwacha afe akiwa mtu mkuu, kwa sababu alijenga nyumba. Kwa sababu kuna jambo alifanya nini? Alifanya. Lakini atakapokufa nitatoa ufalme katika mtoto wake. Kuna mtu ananielewa? Lakini Ndio uelewe Mungu jinsi ambavyo ni Mungu wa standard. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Hataki viwango vyake vishuke. Viwango vyake vya neno hataki vishuke. Anataka viwango vya neno vibaki kuwa pale pale. Usiwe na haraka ya majibu na kukimbia. Wakati wa Mungu ukifika atatenda. Wakati wa Mungu ukifika kukujibu atakujibu. Usikimbie kama watu wengine. Ukikimbia utaanza kutafuta njia zako mwenyewe za kujibiwa. Lakini akikujibu Mungu majibu yake yanakaa. Majibu ya wanadamu yana muda. Lakini Mungu akikujibu baraka yako inakuwa ni vizazi na vizazi na vizazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli ilipofika Sulemani amekufa, Yeroboam alitolewa unabii, na nabii alikuwa amevaa vazi jipya. Akakutana naye mashambani, akalindarua vipande 10. Akasema umepewa kabila 10 hizi, na enenda sawa na mapenzi yangu ambayo mimi nimesema, na ukifanya hivyo nitauthibitisha ufalme. Baada ya hapo yule mtoto wa Sulemani anaitwa Rehoboam amewekwa katika madaraka. Nisikilize, Mungu akisema jambo hutakuwa na wisdom ya kutosha kushindana na hilo jambo. Hivi unaelewa hata majibu yote unayojibu kwa watu ni kwa sababu kuna maagano nyuma yanakufanya ufikiri unavyofikiria, yanakufanya ujibu mambo unayojibu, ukutane na watu unaokutana nao. Hivi unajua kuna watu unakutana nao kwa sababu kuna kitu nyuma ambacho kipo kinawaleta watu aidha wazuri au wabaya. Na kama uko katika ulimwengu wa roho, unaweza kurekebisha hili jambo, Mungu akaliweka sawa, akawa anakuletea watu wazuri peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Sulemani aliletewa wafalme wa kumpa pesa kwa sababu ya nini? Ya Daudi. Aliletewa watu wa kumkatia mielezi kwa sababu ya nini? Ya Daudi. Aliletewa watu wa kumletea dhahabu za kuweza kujenga nyumba ya Bwana kwa sababu ya nani? Ya Daudi. Lakini alipokosea, anasema Mungu akamuinulia maadui watatu. Akamuinulia maadui wangapi? Watatu. Na ndio maana saa nyingine unajiuliza, kwa nini ninakuwa na maadui? Kuna maadui ambao Mungu amewapaka mafuta wametulia. Ukiwa sawa hawanyanyui mguu. Kuna mtu ananielewa? Lakini ukiwa sawa hawanyanyui nini? Wataparangana lakini hawapati mlango. Wanasubiria kama vile simba alivyo na njaa kwa ajili ya kula nyama. Siku umetoka tu kwenye njia unaona wameinuka. Wametoka wapi? Hawa walipakwa mafuta kama alivyopakwa Hazael. Alipakwa na Elia, ni mfalme wa Syria, mfalme wa Sham, kwa sababu ya kuwashughulikia wana wa Israeli. Na ndio maana ukiwa na Mungu utaona maadui zako watakuwa paralyzed. Katika Kutoka Mungu anasema kwa sababu Mungu atakuwa adui wa adui zako na mtesi wa wale wanaokutesa. Ukikaa katika upande wa Mungu huhitaji kufikiria adui zako. Mungu atashughulika nao yeye. Kazi yako Mungu anataka uabudu na umtumikie. Kama unamtumikia hautashika upanga, kwa sababu Mungu atashughulika na adui zako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unashangaa kwamba huyu adui ametokea wapi? Alikuwepo. Na adui akija kwako, Mungu anakuambia hebu angalia, kuna njia ambayo haiko. Kuna mtu ananielewa? Lakini ukiona kuna adui ameinuka, jua kuna njia ambayo haiko nini? Haiko sahihi. Ukikaa na Mungu sawa kabisa, adui watakuwa wanapukutika, wanaanguka kama nzige. Hawawezi kukugusa. Kuna mtu ananielewa? Lakini na ndio maana kuna adui wanainuka ovyo ovyo tu. Jiulize kwa nini wanainuka ovyo ovyo? Kuna kitu ambacho hakiko nini? Anasema Mungu akamwinulia Sulemani maadui wangapi? Watatu. Na Yeroboam akawa adui yake, lakini akakimbia. Akakimbilia Misri. Mungu akaenda akamlisha chakula na maji kwa Farao. Aliposikia tu Sulemani amekufa, Yeroboam akaaga kwa Farao, akarudi Israeli. Rehoboam mtoto wa Sulemani amepewa madaraka, akaenda kuwauliza wazee, hawa watu ni wajibu nini? Wakamwambia hivi, hawa watu sema nao kwa upole. Sema nao kwa nini? Kwa upole, kwa maneno matamu. Ukisema nao vizuri watakuwa watumwa wako daima. Lakini sio mpango wa Mungu ufalme usigawanyike. Sio mpango wa nini? Wa Mungu. Anasema kwamba kwa sababu sio mpango wa Mungu, akaliacha shauri la nini? La wazee, akaenda kukaa na vijana masharobaro. Nipeni ushauri. Wakamwambia hivi, hawa watu waambie hivi, kidole changu ni kinene kuliko kiuno cha baba yangu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeredi, mimi nitawapiga kwa nini? Kwa nge. Nitaongeza utumwa zaidi. Biblia inasema kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Bwana, wana wa Israeli kabila 10 wakagawanyika pale pale, wakaenda kwa Yeroboam sasa na neno la Mungu. Yeroboam akawa mfalme wa kabila ngapi? 10, na Rehoboam akawa mfalme wa kabila hii ya Yuda. Kesho yake Rehoboam anataka kuamka kwenda kupigana vita arudishe ufalme.
Mungu akamwambia usipigane na ndugu yako, maana neno hili limetoka kwangu. Kila mtu arudi nyumbani kwake. Ninakupa kama simulizi uelewe kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kuabudu. Na ukifanya mistake kwa Mungu, Mungu unajua ni Mungu wa haki. Na ndio maana lazima tuombe sana, mwambie Mungu, hebu nisaidie nitembee katika njia zako nisikukosee. Hebu nipake mafuta ya kuwa mtakatifu. Hebu nijaze na roho wako. Kama Daudi alivyosema, nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili kusudi nisije kutenda nini? Kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la Rehoboam limekuja. Amepewa ufalme, halafu ameogopa. Amesema hawa watu wakienda kuabudu Yuda wakatoe dhabihu, wataniacha, watashikamana na nyumba ya nani? Ya Sulemani. Halafu watafanya nini? Wataniua. Akajenga madhabahu hizi mbili. Akaweka ng'ombe Betheli na akaweka ng'ombe Dani. Kwa nini? Anaogopa wasiende Yuda kumwabudu Mungu wa kweli, kwa sababu watageuza mioyo wamwache. Na wakati huo huo Mungu ndo amempa ufalme. Mungu ndo amemweka akiwa mjakazi. Mungu ndo amempa yeye, na amezuia vita ambayo yeye haijui. Wasipigane. Leo anaogopa. Kuna watu ambao Mungu amewabariki, amewapa biashara. Ulikuwa una gari, Mungu amekupa gari, unaanza kuogopa kukosa mafuta. Una duka ulikuwa hauna, unaogopa kwamba litafilisika. Kwa sababu gani? Woga ukiingia. Woga ukiingia. Mungu amekupa afya ni mzima, unaogopa utakufa. Tangia ukiwa tumboni mwa mama yako magonjwa yalikuwepo. Kumekuwa na surua, kumekuwa na ndui, kumekuwa na kipindupindu. Kipindupindu akija kuchukua na kipindupindu kinaua haraka sana. But you are still here. Leo imekuja corona, sema nitakufa kesho. Hapana. Kama Mungu alikuvusha kwenye kipindupindu, atakuvusha na kwenye hili pia. Kama Mungu alikuvusha kwenye surua, atakuvusha na kwenye hili pia. Kama Mungu alikuvusha kwenye ndui, atakuvusha na kwenye hili pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu wetu ni yule yule jana na leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Kama alikaa na wewe katika kipindi kile, hata kipindi hiki atakuona unavuka, maana hajabadilika, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni wakati wa kumwabudu Mungu bila hofu. Ni wakati wa kukaa na Mungu bila hofu. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema Mungu asipoilinda nyumba, mwanadamu anafanya kazi bure. Kama Mungu hayuko na wewe, unafanya kazi bure. Lakini Mungu akiwa pamoja na wewe, uko salama kwa jina la Yesu. Ninaona kuna mtu anaondoka na neema siku ya leo hapa. Ninaona mtu anaondoka na ulinzi siku ya leo hapa. Maana Mungu nayemtumikia sina mashaka naye. Ninavyosema ninatabiri, naachia neema hii, iwe kwa wachache au kwa wengi, neno la Mungu litatimia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona ukiishi miaka mingi, ninaona ukizeeka, ninaona ukiona wajukuu zako, ninaona ukitembelea fimbo kwa jina la Yesu. Ninaona ukiingia kanisani umeshikwa mkono, ninaona bado upo. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Sijui kama mtu ananielewa. Nataka hofu ikuondoke. Ninazungumzia swala hili. Mungu anafanya kazi. Nilikuwa nakupeleka kwenye jambo hilo. Leo Rehoboam ndio chanzo cha dhambi kubwa katika taifa la Israeli. Yeroboam mwana wa Nebati. Kila baada ya pale Mungu alikuwa anarifaa, umetenda dhambi kuliko Yeroboam. Kuna watu wanachoka na maisha. Kuna watu wanachoka kwa sababu hawajajibiwa jana. Kuna watu wamechoka kwa sababu hujapata ulichokitaka. Si lazima upate ulichokitaka. Unachokipata ni kile Mungu ametaka, ndio cha kwako. Lakini sio kila maombi unaomba Mungu atakujibu sawa sawa na ulivyoomba. Utaomba kitu ambacho uliomba, Mungu atakupa tofauti. Uliomba nyumba, Mungu atakupa vyumba viwili kwa wakati huo, maana anajua ndio unahitaji hivyo. Utaomba gari, Mungu atakupa pikipiki kwa sababu kwa wakati huo unahitaji bodaboda. Utaomba gari, Mungu atakupa bajaji kwa sababu anajua upako ulionao ni wa bajaji. Akikupa gari utakufa. Ndio maana unatakiwa kukaa ndani ya Mungu, umsubiri Mungu mpaka ule upako na neema ambayo Mungu anataka iwe ufike, akupe vitu unavyotaka, lakini hautoki ndani yake. Unaendelea kuabudu, unasema Baba, najua haya ndio majira umetaka niwe, lakini kukuacha sikuachi, naendelea kuwa pamoja nawe. Oh, hallelujah. Ukiwasoma kina Yusufu pamoja na ndoto zao kubwa, walitupwa kwenye mashimo wakapelekwa gerezani, but at the end wakaja kuwa ni mawaziri wakuu.
Akina Mordekai walikaa kwenye geti, akina Hamani wakatokea wakitaka kukatiza ndoto zao, lakini hakuweza kukatiza ndoto zao. At the end wao wakawa mabosi. Ninaona kuna mtu upako wa kutokukatizwa ndoto huko hapa. Ninaona ndoto na hatima yako ipo na hakuna mtu wa kuizuia, pamoja na mapito unayopitia yote, lakini utatoka salama kama Shadraka na Abednego walipowekwa kwenye tanuru la moto, akaonekana mtu wa nne. Ninaona Michael malaika wa vita, ninaona Gabrieli malaika wa habari njema akija kwako leo, pamoja na habari mbaya zote za dunia, lakini wewe utapokea habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Ninakuombea sana Mungu akupe uvumilivu wa ibada. Ninakuombea sana Mungu akupe uvumilivu wa ibada. Tumemwona Yeroboamu kwa sababu ya woga alitengeneza madhabahu, akatengeneza miungu, akatengeneza sanamu kwa sababu ya kuogopa kupoteza ufalme. Kuna watu wana haraka ya majibu, wanaogopa majibu yao hayapatikani, na badala yake itakupeleka kwenye miungu, itakupeleka kwenye kuabudu sanamu, itakupeleka kwenye kubeba hirizi, itakupeleka kubeba vitu ambavyo si sawa, na badala yake mapigo yatakuja. Lakini kwa mtu wa Mungu atavumilia kama Daudi. Alimkimbia Sauli, akamkimbia Sauli, akavuka mipaka, akavuka mipaka, lakini Mungu alikuwa pamoja naye na mwisho wake akawa mfalme. Ninaomba Mungu akupe kibali hicho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.